لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Katika darasa yetu iliyopita tulizungumzia aina ya pili ya tawassul ambayo ni tawassul almamnu', tawassul iliyokataliwa ambayo imekatazwa kisheria, haikubaliki. Tukaona kwamba ni tawassul mtu kutawassal au kujikurubisha kwa Allah kwa jambo ambalo halikuthibiti katika sheria kwamba ni katika mambo yenye kumkurubisha mtu kwa Allah tabaraka wa taala. Tukaona katika sampuli zake ni mtu kujikurubisha kwa Allah kwa kuwaomba wafu na kuomba nusra na kukidhiwa haja na kuondoshewa matatizo. Hii ni moja katika aina ya zile tawassuli zisizokubalika, au kujikurubisha kwa Allah tabaraka wa taala kwa kufanya ibada mbele ya makaburi. Mtu akaenda akafanya tawafu au akafanya i'tikafu au akaomba dua au akaswali. Na haya yanafanyika katika miji mbalimbali, watu wanakwenda kusujudia makaburi wakidhani kwamba kwa kufanya hivyo wanajikurubisha kwa Allah jalla wa ala. Alkadhalika mtu kujikurubisha kwa Allah kwa kuomba dua kupitia vyeo na nafasi za mitume na watu wema. Hili tukalitolea maelezo tukasema sisi hatukanushi, bali tunaitakidi na kuamini kwamba mitume ya Allah tabaraka wa taala wana daraja kubwa, manzila yao au daraja zao ni kubwa, daraja zao hazijafikiwa na yoyote katika viumbe kwa itikadi ya Ahli Sunnah wal Jamaa, isipokuwa katika itikadi ya Marafidha na Shia, wao wanaitakidi kwamba maimamu wao ndio bora zaidi kuliko mitume, kama anavyosema Khomeini kwamba maimamu wao ni bora kuliko mitume ya Allah tabaraka wa taala. Sisi tunaitakidi kwamba mitume wa Allah ndio bora wa viumbe kuliko viumbe wote. Kwa tunaamini kwamba wao wana daraja za juu mitume, kadhalika malaika na salihin, daraja zao ni kubwa. Lakini sisi hatujafundishwa katika sheria kwamba tunapoomba au tunapoabudu basi tuombe kupitia daraja za mitume hao. Hatujafundishwa namna hiyo. Kwa hiyo huko ni kumwabudu Allah kwa mambo ambayo hayajathibiti katika sheria. Na halikadhalika tukaona kwamba pia kujengea makaburi hapo katika nukta ya pili, na kuweka taa, kuweka kandili, kuweka sutur, mapazia katika kuadhimisha makaburi, haya pia ni moja, au kutawasali kupitia njia kama hizo ni moja katika vitu vilivyokataliwa katika sheria. Sasa wenye kuyafanya hayo wamesimamia katika baadhi ya mambo ambayo mambo hayo, au wamesimamia kwenye baadhi ya hoja ambazo waziona wenyewe kwamba ni hoja, lakini kisheria hasa kama zitawekwa katika mizani utakuta hakuna hoja, ndio zinaitwa shubuhat. Leo tutasoma shubuhatun wa radduha fi babi tawassul, hoja tata, sio hoja. Yani ukipewa hivi unaweza ukadhani kwamba ni hoja, na hao wenye kufanya wakitaja, wakiwa wanafanya wanategemea hapo, wakidhani kwamba wameegemea kwenye hoja, lakini kusema ukweli si hoja, ni utata ambao unaweza kumtatiza mtu ambaye hakusoma au mwenye ufahamu mdogo katika elimu, pengine amesoma kidogo tu, sasa akawa hana maarifa ya kutosha, anaweza akadhani kwamba hizo zinazotajwa ni hoja, kumbe si hoja katika sheria. Qad yuridu almukhalifuna li ahli sunnati wal jamaa ba'd ash-shubuhat wal i'tiradat fi bab at-tawassul, Mara nyingine inawezekana wakataja baadhi wale wenye kukhalifu wapinzani. Mara nyingine wanaweza kutaja wapinzani wakataja dhidi ya ahli sunna wal jamaa baadhi ya hoja tata na baadhi ya upinzani fi babi tawassul, katika mlango wa kujikurubisha kwa Allah tabaraka, mlango wa tawassul. Kwa nini wanataja hivyo? Liyatawassalu biha ila da'mi taqriratihim alkhati'a, ili waweze kufikia kupitia hoja hizo au shubuhati hizo kwenye kutilia nguvu ile takriri yao ya kimakosa, yani kuthibitisha ile mambo yao wanayothibitisha kimakosa. Waliyuhimu awama almuslimin bisihhati ma dhahabu ilayhi, na ili pia wawape dhana wale wajinga katika Waislamu juu ya usahihi wa yale ambayo wameyaelekea. Wanataja hizo hoja ili kwanza wathibitishe batili yao, na pia vile vile wawadhanishe watu ambao hawakusoma kwamba wao wana hoja. Wala takhruju shubahatu haulai an ahadi amrain, lakini tutasema pia vile vile shubuhati za watu hawa hazitoki nje ya mambo moja mambo mawili. Hoja wanazozitaja zote kama utaziweka katika mchanganuo ukaanza kuzichekecha, utakuta zimegawanyika katika sehemu kuu mbili. Leo tutasoma sehemu moja na darasa itakayofuatia tutasoma sehemu ya pili insha Allah. Sehemu ya kwanza, al-awwal, au jambo la kwanza, imma ahadithu dha'ifatun au mawdu'atun yastadillu biha haula'i ala ma dhahabu ilayhi. Imma ni ahadith ambazo ni dhaifa au hadithi mawdhu'a, hadithi za kutunga. Hadithi ukizitazama katika mizani ya ilmu ya hadithi, ukiziweka kwenye utafiti wa mambo ya riwaya na upokezi wa habari, utazikuta habari zake hazikuthibiti, au nyingine utakuta watu wamekusudia hasa kumzulia Mtume sallallahu alaihi wasallam wakazitunga hadithi za kutunga. Bila shaka katika dini yetu sisi haturuhusiwi kupokea habari na kuzifanyia kazi habari ambazo hazikuthibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na bila shaka pia vile vile kwa kila mwenye akili iliyosalimika na imani ya kweli hakubaliani na mchezo huu wa watu kutunga maneno alafu wakasema ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni jambo lisilokubalika. Ikiwa mtu mwingine hakubali kuzuliwa, mtu mwingine ambaye maneno yake pengine asilete taathira yoyote katika mujtamaa, seuze Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye maneno yake yakitamka ni sheria. Basi ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man haddatha anni hadithan yara annahu kadhibun fahuwa ahadu alkadhibain au ahadu alkadhibin. Katika riwaya, atakayesimulia hadithi yoyote ambayo hadithi hiyo anaona kwamba hadithi hii ni uongo, amezuliwa uongo Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu anayesimulia na yeye anakuwa ni mmoja katika hao waongo wawili, au anakuwa ni mmoja miongoni mwa watu waongo. Kwa nini asimulie habari ambayo haikuthibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Na pia vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema katika hadithi ambayo imepokewa na zaidi ya masahaba 70, hadithi mutawatir, man kadhaba alayya mutaammida falyatabawwa maq'adahu minan nar. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, atakayenizulia mimi kwa maksudi, atakayenizulia uongo kwa maksudi, basi na ajichagulie makazi yake katika moto. Yote ni kutaka kuhami na kukinga wimbi la waongo wasije wakamzulia uongo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini walipatikana watu wa sampuli hiyo, na Allah tabaraka wa taala kwa sababu ameahidi kuilinda sheria yake na kulinda dini yake, akawaweka maulamaa maalum ambao maisha yao waliyamaliza katika kuzishughulikia na kuzichambua hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaweza kuzipambanua hadithi, haya maneno haya ni Mtume sallallahu alaihi wasallam na haya ni maneno ambayo hayakuthibiti au yametungwa akitungiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo anayetaka kujua anajua kwa mujibu wa utaratibu wa kifani uliowekwa.
Na ni utaratibu ambao hauna mfano. Kwa hiyo katika haya tunayosoma, hii sehemu ya kwanza ni sampuli hizo hadithi ambazo wanawachuoni wa hadithi kina Imam Ahmad, al-Imamu Yahya bin Ma'in, kina Imamu Malik kabla yao, kina Ibn Mubarak, kina Al-Auza'i, kina Sufyan al-Thawri, kina Sufyan bin Uyayna, kina Abu Hatim al-Razi na wengineo katika wanawachuoni, kina al-Imamu al-Bukhari, al-Imamu Muslim, Abu Dawud as-Sijistani, Tirmidhi, An-Nasa'i, Ibn Majah al-Qazwini, Abu Dawud at-Tayalisi, al-Imam ad-Darimi na wengineo katika maulama wa ahli sunnah wal jamaa. Hawakulala, bali walifanya kazi kubwa ya kupambanua masala haya. Kwa hiyo miongoni mwa zilizopambanuliwa zikaonekana kwamba hazikuthibiti ni hizi tunazosoma leo, ambazo jamaa zetu wanazitumia wao kama ndio ushahidi wao wa kuyahalalisha haya yanayokatazwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kana kwamba hawaithamini ile kazi iliyofanywa na wanachuoni, kwamba haina maana yoyote, wao wabeba tu. Akija mtu fulani katunga maneno kasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wao wanabeba tu. Akija mwingine hivyo hivyo, wao wanabeba, alafu wanaingiza kwenye dini. Uislamu umetofautiana na dini nyingine. Wakina Paulo walipotaka kuchezea dini zao, dini za mitume, walifanikiwa kuingiza yao na mambo ya wanadamu, kwa kuwa hawakuwepo ulama rabbaniyun walioweza kupambanua maneno ya mitume na maneno ya watu, dini zikaharibika. Lakini Uislamu Allah tabaraka wa taala ameahidi kuhifadhi, na ameuhifadhi kwa kuweka watu maalum ambao wao yamfuna tahrifa alghalin wa intihal almubtilin wa ta'wil aljahilin, wamekaa maalum kwa ajili ya kupinga tawili zinazoletwa na wajinga, tahrifu, upotoshaji. Wamesimama kwa ajili ya kazi hiyo. Kwa hiyo imma ahadithi hizo zinakuwa ni dhaifa au ni hadithi ambazo ni za kutunga, yastadillu biha haulai, wanazifanya dalili hawa ala ma dhahabu ilayhi, kwa yale walioelekea. Wa hadhihi yufraghu min amriha bimarifati adami sihatiha wa thubutiha. Haya hadithi hizi zinaweza kumalizwa jambo lake kwa kufahamu kutokusihi kwake na kutothibiti kwake. Ukishakuwa na maarifa kwamba haya hajathibiti, kazi yake imeisha. Wa min dhalik, na miongoni mwa hayo ambayo hayakuthibiti au miongoni mwa hadithi hizo, hadithi inayosema tawassalu bijahi fa inna jahi inda Allahi adhimun. Tawassalu bijahi, kuna hadithi imetungwa imewekwa yasema jikurubisheni kwa Allah kupitia cheo changu mimi, kwa jaha yangu. Tawassalu, tawassalini, yani kwa maana jikurubisheni kwa Allah tabaraka wa taala katika dua, katika ibada, bijahi, kupitia cheo changu mimi. Yani Mtume sala salam anawaambia watu, kwa hiyo mkiomba muombeni Muhammad kwa jina la Muhammad, muombeni Allah kwa jina la Muhammad. Wakati Qur'ani inatuambia qul ud'u Allah au ud'u ar-Rahman ayyamma tad'u falahu al-asma'ul husna, au anasema Allah walillahi al-asma'ul husna fad'uuhu biha. Allah ana majina mazuri, muombeni kwa majina haya. Hadithi yatuambia sisi tumuombe Allah kwa jina la nani? La Muhammad. Sasa Mtume anawaambia, eti Mtume sala salam awaambia watu wa huyo walipinga hiyo hadithi, yasema tawassalu bijahi, muombeni Allah, kujikurubisheni kwa Allah kwa jahi yangu, fa inna jahi inda Allahi adhim, kwa sababu jahi yangu mimi, cheo changu mimi kwa Allah ni kikubwa. Fa inna jahi inda Allahi adhim, kwa sababu cheo changu mimi kwa Allah ni kikubwa. Maneno haya ni maneno hayakuthibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika riwaya nyingine imekuja idha sa'altumullaha, mnapomuomba Allah, fas'aluhu bijahi, muombeni kupitia cheo changu. Fa inna jahi inda Allahi adhim, kwa sababu cheo changu mimi kwa Allah ni kikubwa. Yani kabla hujatafuta riwaya, ukisoma aya walillahi alasmaul husna fad'uuhu biha, Allah ana majina mazuri, muombeni kwa majina haya, utafahamu uongo wa hadithi hii. Isitoshe pia.
Pia angalia dua za Mtume sallallahu alaihi wasallam alizokuwa akiomba. Utaona dua zote alizoziomba Mtume sallallahu alaihi wasallam anamtaja Allah tabaraka wa taala kwa majina yake mazuri na sifa zake nzuri. Hata anapowafundisha maswahaba namna ya kuomba, anawafundisha wamuombe Allah kwa majina yake mazuri na sifa zake tukufu. Hajawaambia semeni wa bihaqi Muhammad, hata hadithi moja haijadhibiti. Akiwafundisha anawaambia semeni ya Allah, semeni ya Rahman, semeni ya Ghafur, innaka antal ghafurur rahim, ya Rahman, ya Hayyu, ya Qayyum, ya Rabb as-samawati as-sab' wal ard wal aradin. Ndivyo anavyokuwa akisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rabb Jibrail wa Mikail wa Israfil fatir as-samawati wal ard. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwafundisha watu waseme maneno haya. Hakusema kwamba mkimwomba Allah muombeni kupitia jahi yangu. Jayyid. Wa huwa hadithun batilun, hadithi hii ni batil, lam yarwihi ahadun min ahli alilm, hakuna aliyepokea yoyote katika ahli alilm, hajaipokea hadithi hii yoyote katika wanawachuoni. Wala huwa fi shay'in min kutubi alhadith, wala haiko kwenye chochote kwenye vitabu vya hadithi. Sasa hii ndio balaa, mtu tu amekaa ameandika karatasi zake huko. Maana vitabu vya hadithi alhamdulillah vinafahamika, vimeandikwa miaka 1000 iliyopita, vingine vimeandikwa miaka 1200 iliyopita, vingine vimeandikwa 1300 iliyopita, vingine 1100 iliyopita. Yani miaka mingi vitabu tayari vipo na mpaka leo vipo. Wameandika wanaochuoni wa miaka hiyo, wanafunzi wa wanafunzi wa masahaba, babu zao walikuwa masahaba, baadhi yao babu zao walikuwa ni masahaba, wengine ni vitukuu vya masahaba. Wakaona kwamba haya mafundisho waliyopokea babu zetu na babu wa baba zetu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yasije yakapotea, ngoja tuyaandike tangu miaka hiyo, na Waislamu katika miji yao wakisoma mafundisho haya. Sasa leo aje mtu miaka 100 au miaka 200 iliyopita aandike hadithi, atunge hadithi, aseme hizi nazo pia akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, bila shaka hii ni batil. Sasa hadithi haimo katika Sahihi al-Bukhari wala katika Sahihi Muslim wala katika Sunani Abi Dauda wala katika Sunani Tirmidhi, Jami Tirmidhi, wala katika Sunani Nasai wala katika Sunanu Ibn Majah, wala hadithi haimo katika Muwatta ya Malik, wala hadithi haimo katika Musnad Imam Ahmad wala katika Musnad Abu Daud at-Tayalisi wala katika Musnad al-Bazzar wala katika Musnad ya Ad-Darimi. Hadithi haimo katika Maajim za Tabarani zote tatu, wala haimo katika Mustadrak ya Hakim wala katika Mustakhrajat ya Ismaili wala Ibn Nuaim, wala hadithi haimo kwenye vitabu vyote vya hadithi, si katika Sihah, Sahih Ibn Hibban, kina Ibn Khuzaima, kina Sahih Muslim na Sahih Bukhari, hamna. Katika Masanid hamna, katika Maajim hamna, katika Mustadrakati hakuna, katika Musannafati kama Musannaf ya Abd al-Razzaq Ibn Humam As-San'ani na Mustadrak na Musannaf ya Ibn Abi Shayba hamna. Sasa wewe utakwenda kutoa wapi maneno haya? Utasema na haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, utatoa wapi? Alhamdulillah, kila kitu kimehifadhiwa kwa utaratibu maalum, imewekwa kwenye vitabu katika maktaba za Kiislamu. Unachokitaka utakikuta. Na kuna vingine vimeandikwa na watu wakabainisha kwamba hiki hakikuthibiti, tumekiandika kwa sababu kimesemwa na watu, lakini hakikuthibiti. Tahadhari. Ukisoma tu utagundua kwamba kumbe na hiki nacho. Utakuta kwenye kitabu kimeandikwa, lakini kumeambiwa kwamba hakifai. Kwa utaratibu, ima wanaandika wazi na mara nyingine wanaandika kwa ishara ambazo wanazifahamu wasomi. Kwa hiyo katika dini hii usije ukaona kwamba utazungumza jambo lolote jipi halimo kwenye kitabu. Hadithi yoyote utakayoitaja tayari ishazungumzwa hadithi hiyo na kuandikwa miaka zaidi ya 1000 iliyopita. Sasa hii tawassalu bijahi haimo, kaizusha nani? Ibilisi. Wewe utakuwa umeitoa wapi sasa maneno haya hayamo? Kwa hiyo ndio tukasema kwamba hawa wenye kufanya mambo hayo, mtu akasema Rabbi bijahi Muhammad bi rasulillahi au bi fulani, akataja majina ya watu aomba, huyo hana hoja. Hoja zao ni maneno haya, hayamo kwenye Qur'ani wala hayamo katika sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hadithi ya pili, kuna hadithi ambayo inatangaa, wanasema wenyewe, idha a'yatkumul umuru fa'alaykum bi ahli alquburi, yatakapowazidia mambo, yatakapowatopea mambo, mambo yamekuwa mazito kwenu nyinyi, basi kimbilieni kwa watu wa makaburini. Mambo yakiwa mazito, nenda katika makaburi ya wazee. Ambiwa hii nayo pia ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha a'yatkumul umuru, yatakapokuwa yamewazidia mambo, yamewatopea mambo, mambo yamekuwa mazito kwenu, kila kazi, kila shughuli unayofanya haifanikiwi, kika biashara hii wafilisika, wenzako wafanya waendelea, ukiingia kwenye kazi hii mara umefukuzwa, kibarua kimeota nyasi tayari kama wanavyosema. Ukiweka mradi huu wafa, ukisema wagusa hili basi wenzako wafanye, wewe ukiingia wewe basi jambo limeharibika. Ukisema wauza samaki waoza, nazi zafunjika, kila kitu chaharibika, wewe hakuna la kheri unaligusa. Kwa hiyo mambo yatakapokuwa yameshtadi, yamekuwa mazito, fa alaikum bi ashabi bi ahli alquburi, nendeni kwa watu makaburini. Kwa maana kwamba sasa wewe uende kwenye mizimu ya wazee ukatambike. Haya, anayezungumza maneno haya au Muislamu kweli anayesema maneno haya? Mtume sallallahu alayhi wasallam kana idha hazabahu al-amru badara ila as-salah, yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam mwenyewe yalipokuwa mambo yakimtinga yakishtadi mambo kwake yeye hukimbilia kuswali, na ni hadithi imethibiti, idha hazabahu al-amru badara ila as-salah, anapokuwa ametingwa na jambo, jambo la huzuni, jambo la kumkhofisha, jambo zito, hajui ufumbuzi wake utakuwaje, ukimbilia kuswali na akamuomba Allah jalla wa ala. Na Qur'ani inatuita katika hivyo tumuombe yeye subhanahu wa ta'ala. Sasa ukiwaambia watu wakimbilie kwa watu wa makaburini, maana yake nini? Na hii yaambiwa nayo ni hadithi. Au asema fastaghithu idha a'yatkum al-umuru fastaghithu bi ahli al-quburi, mambo yatakapokuwa yamekuwa magumu kwenu, basi ombeni msaada kwa watu wa makaburini. Wa huwa hadithun makdhubun muftara ala an-nabii sallallahu alaihi wasallam biittifaqi al-ulama, nayo ni hadithi ya uongo aliyozuliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa itifaki ya maulama wote. Hakuna aliyesema kwamba hii ni hadithi, kwamba ni mtu mmoja tu ameamua kutunga maneno haya akamzulia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hakuna ubaya kama kumzulia Allah na mtume wake. Na bila shaka hao ni zanadika. Mambo waliyofanya kina Paulo, akija kwa wapagani wanakula wakunywa damu, wasemaje bwana, dini yenu hiyo ya Isa kula kunywa damu vipi? Anawatazama hao wanapenda kunywa damu, kunyweni, hiyo ipo pia. Anawahalalishia damu. Mfu je pia yafaa, hamna neno. Nguruwe yafaa, ng'ombe yafaa. Mwisho akaweka kanuni, kiingiacho si haramu bali kitokacho. Kwa hiyo ukikuta funza kula, ukikuta sunini wewe kula tu, kitakachotoka kitakuwa ndio haramu, lakini kile kinachoingia halali. Fungo wewe kula tu. Sasa mtaka kuletea dini kama hiyo bwana, alafu yale mambo yakabaki hivyo hivyo, mafunzo ya manabii yakavishwa upagani, ukabaki upagani. Kwenye Uislamu hakuna kitu namna hiyo. Kwa hiyo huyu anaonekana alikuwa sijui ni mpagani, sijui ni mzushi wa sampuli gani, anasema maneno haya, anamzulia Mtume sallallahu alaihi wasallam, eti amesema mtakapozidiwa na mambo mkimbilie kwa watu wa makaburini. Mtume sallallahu alaihi wasallam hajasema maneno haya kwa itifaki ya maulama wote. Hakuna hata mwanachuoni mmoja kati ya shaka, pengine inawezekana ikawa Mtume alisema lakini akasikia Mtume. Wanachuoni wote wamefikia kwamba wameafikiana kwamba maneno haya amezuliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hii ni hadithi ya pili. Ya tatu, hadithi inayosema Lau ahsana ahadukum dhannahu bihajarin lanafa'ahu, lau mmoja wenu kama atalifanyia dhana nzuri jiwe basi litamnufaisha. Kwa hiyo ukiona kijiwe chako kwamba hiki kikiomba hiki kitanisaidia jiwe, basi utapata jiwe. Mimi nakuomba mimi nipate mamilioni ya pesa, na kuomba wewe, ikawa imani yako yote iko hapa, nitakusaidia. Sasa hii si ndio kurudisha watu kwenye ibada ya ushirikina? Kwa hiyo kama una pango lako mwenyewe waamini kwamba hapa mimi nikiomba nitapata maombi yangu, nenda kaombe. Ndio maana ya hadithi hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuja anakataza shirki, mpaka anapigana na ndugu zake na jamaa zake na baadhi ya ammi zake wanauawa. Anakuja mpumbavu mwingine huko anakuja kuasisi tena ushirikina. Ataka watu wenye mizimu yao maadamu wanaidhania vizuri, basi waende wakaiabudu wakaiombe. Wenye mawe, wenye mapango, wenye miti na mambo mbalimbali ambayo watu wanakwenda kuyaabudu, wenye makaburi yao waende. Alafu asema Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, kuna watu wengine hawaogopi kabisa. Wa huwa hadithun batilun, anasema nayo ni hadithi batil, munaqidun lidini lislam, ni yenye kupingana na dini ya Uislamu. Wadaahu ba'dhu almushrikin, wallahi, wameiweka hadithi hii baadhi ya washirikina, waliona kwamba watafute namna ya kuweza kuingiza ushirikina katika Uislamu, wakafikiria wakatunga maneno wanasema maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wale awamu nasi na wale wajinga wasiofahamu wakiona hivyo, Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam amesema ukiona matatizo nenda, hata jiwe linaweza kukusaidia, uombe jiwe. Fad'u Allah mukhlisina lahu ddin, muombeni Allah hali ya kumtakasia yeye ibada, takasieni dini. Hadithi ya nne, hadithun lamma iqtarafa Adamu alkhati'a, ni ile hadithi ya matendegu. Ni ipi hadithi ya matendegu? Kwamba Adamu, wakati Adamu alipofanya makosa, hadithi hii inatumiwa sana. Ilikuwaje? Qal ya rabbi as'aluka bihaqi Muhammadin lima ghafarta li. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yani Adam alaihi salatu wassalam, alipofanya makosa kule katika janna, Allah tabaraka wa taala alimwambia asiukurubie mti ule, fala taqraba hadhihi shajara, msiukurubie mti huu. Lakini shaitani, fawaswasa lahum ash-shaytan, shaitani akaja akawatia wasiwasi, akawashawishi, akawaambia kwamba ma nahakuma rabbukuma an tilkuma ash-shajara illa an takuna malakain au takuna min alkhalidin, Mola wenu hakuwakatazeni kuusogelea mti ule na kuula, isipokuwa ameogopea kwamba nyinyi mtakuwa mkila mtabadilika, mtakuwa malaika au mtaishi milele, ndio maana mmekatazwa. Ma nahakuma rabbukuma an tilkuma ash-shajara illa an takuna malakain au takuna min alkhalidin, hakuwakatazeni Mola wenu na mti ule isipokuwa kwamba nyinyi mkiula mtakuwa malaika wawili au mtakuwa mtaishi milele. Akawatia wasiwasi, akadai kwamba anawanasihi. Adam na Hawa wakala katika mti ule, faakala minha, wakaula mti ule. Sasa Adam alipofanya makosa, wanasema akasema hivi, baada ya kufanya kukiri kwamba ameshafanya makosa, ameshaona kwamba amefanya makosa, qal ya rabbi, ewe Allah, ewe Rabbi, as'aluka bihaqi Muhammadin lima ghafartani, na kuomba kwa haki ya Muhammad utanisamehe. Faqal, Allah akasema kumwambia Adam, ya Adam, wa kaifa arafta Muhammada wa lam akhluqhu, vipi wewe umemjua Muhammad na mimi sijamuumba? Maana wanadamu ni nyinyi wawili, ni wewe na mkeo Hawa. Sasa unaambia nikusamehe mimi kwa haki ya Muhammad. Muhammad umemjuaje na mimi sijamuumba? Adam anaulizwa, qala ya rabbi, qala ya rabbi Akasema, ewe Mola wangu, lamma khalaqtani biyadik, pale uliponiumba mimi kwa mkono wako, wanafakhta fiya min ruhik, na ukaivivia ndani yangu roho yako, rafa'tu ra'si, nikanyanyua kichwa changu baada ya kuniumba mimi na ukanitia roho mimi nikanyanyua kichwa. Faraaitu ala qawaimi al-arsh, nikaona juu ya matendegu ya arsh, kwenye matendegu ya arsh, maktuban, pameandikwa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Yani kitu cha kwanza kukiona mimi baada ya kutiwa roho tu, nafumbua macho natazama juu, naona pameandikwa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, hapana mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah na Muhammad ni mtume wa Allah. Faalimtu, nikajua, annaka lam tudhif ila ismika illa ahabba alkhalqi ilaika, kwamba wewe huwezi kuegemeza kwenye jina lako isipokuwa kiumbe anayependeza zaidi kwako. Faalimtu annaka, nikajua kwamba wewe lam tudhif ila ismika, hukuegemeza kwenye jina lako, hukunasibisha kwenye jina lako, illa ahabba alkhalqi ilaika, isipokuwa kiumbe anayependeza zaidi kwako wewe. Yani umetaja jina lako alafu ukataja jina la kiumbe, jina la kitu kingine, bila shaka huyu uliyemtaja mwingine wampenda sana. Faqal, Allah akasema, ghafartu laka, nimekusamehe wewe, ghafartu lak, nimekusamehe. Walaula Muhammadun ma khalaqtuka, walaula Muhammadun ma khalaqtuk. Allah akamwambia nimekusamehe wewe, na lau kama sio Muhammad nisingekuumba. Hadithi kwanza, hadithi hii ukiitazama tu alafu ukirudi kwenye Qur'ani katika hizi aya tulizosoma, mtiririko wa aya katika Suratul A'raf, utaona kwamba hadithi hii ni uongo. Adam alipofanya makosa, alipokiri kwamba amefanya makosa, hakusema maneno haya, hakusema hivi rabbi as'aluka ya rabbi as'aluka bihaqqi Muhammadin lima ghafarta li, hakusema maneno haya. Kwa nini? Kwa sababu Qur'ani yasema, alisema qala rabbana zalamna anfusana fa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna mina alkhasirin, katika Surat al-A'raf. Qala rabbana zalamna anfusana, wakasema Adam na Hawa wote wawili wakasema, ewe Mola wetu, hakika sisi tumezidhulumu nafsi zetu, fa in lam taghfir lana, ukitotusamehe, watarhamna, na ukitoturehemu, lanakunanna min alkhasirin, tutakuwa ni katika waliokula hasara. Katika Suratul Baqara Allah tabaraka wa taala anasema fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alayhi innahu huwa at-tawwabur rahim. Adam alipokea maneno kutoka kwa Mola wake. Allah alimpa ilham ya kutamka maneno. Alipokea Adam kutoka kwa Mola wake maneno, akayatamka maneno yale. Allah tabaraka wa taala akamkubalia tauba, kwa sababu Allah ni mwingi wa kukubali tauba, ni mwingi wa huruma. Na katika aliyosema katika Surat al-A'raf Allah anasema qala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min al-khasirin. Haya ndio maneno aliyoyatamka Adam alayhi salatu wassalam baada ya iqtirafu al-khati'a. Wa huwa hadithun batilun la asla lah, nayo hadithi hii inayozungumzwa ni hadithi batil, haina asili. Wa mithluhu hadithu laulaka ma khalaqtu al-aflak, wa mithluhu hadith laulaka ma khalaqtu al-aflak. Na mfano wake ni hadithi inayosema lau kama si wewe nisingeumba dunia, yani aflak, mbingu na vilivyomo ndani yake, nisingeumba vitu kama hivi. Famithlu hadhihi alahadithi almakdhubati walriwayat almukhtalaqa almulaffaqa la yajuzu limuslimin an yaltafita ilayha. Famithlu hadhihi alahadithi almakdhubati, mfano wa hadithi hizi za uongo Wariwayati almukhtalaqati, na riwaya za kubumba za kutengenezwa, almulaffaqa, zilizofanywa talfiq, zilizotengenezwa, yani zilizoundwa. La yajuzu, naona ametia shakli, ameweka fatha hapo, amenasibisha, lakini sawa sawa ni aljar kwa sababu ya idafa. Famithlu hadhihi alahadithi, alafu almakdhubati ni nati ya hadithi, sio wariwayati, yani wamithlu hadhihi riwayati, wawe atfi inayotufisha katika mudhafu ilayhi. Walmukhtalaqati ni nati ya riwayat, almulafaqati ni nati ya pili ya riwayat. La yajuzu limuslimi an yaltafita ilaiha, haifai kwa muislamu kuzigeuzia, kuzitazama. Fadlan an yahtaja biha, wachilia mbali kuzifanya kuwa ni hujja, wayatamidaha fi dinihi, na kuzitegemea katika dini yake. Riwaya kama hizi hazifai. Na ufafanuzi kuhusiana na hadithi hii tulitoa kwa sababu kuna baadhi ya mashekhe wanazitaja na kuzisahihisha. Tukamtaja mfano Alawi al-Maliki kwenye kitabu chake Mafahimu Yajibu an Tusahah, ameisahihisha hadithi hii kwa ujanja ujanja fulani ambao ameutumia. Tukajaribu kueleza kwamba si kweli. Kuna darasa zilizopita huko nyuma tukaelezea kwamba si kweli kwamba hadithi hii imethibiti. Alawi al-Maliki ametumia ujanja ujanja tu, na wasiojua mambo ya elimu ya hadithi wakamuiga Alawi al-Maliki, wakawa wanasema kama kuna waliosema mbovu, wako pia waliosema nzima. Wakatumia ujanja huo, kama kuna wako waliosema hadithi hii ni mbovu, lakini pia wako waliosema hii ni nzima. Sasa kwa nini nyinyi mwangalie vibovu vibovu? Kwa kutegemea maneno ya nani? Ya Alawi al-Maliki. Sasa sisi tulipojua kwamba maneno haya anayozungumza ategemea Alawi al-Maliki, sisi tukawa tunadili na nani? Na Alawi al-Maliki na uongo wake aliyoutunga. Hadithi haikuthibiti na wala hakuna katika wanawachuoni aliyesahihisha, na amenukuu maneno ya hakim kimakosa. Na mfano wa haya wanayafanya watu wengi wa batili. Siku moja nilipokuwa katika mjadala juu ya masala ya tawasuli kule Mwanga, kuna hadithi imetajwa katika Al-Adhkaru An-Nawawiyya na Imamu An-Nawawi, Allahumma inni as'aluka bihaqqi as-sa'ilin. Hadithi ile ni dhaifu na Imamu Nawawi pia ameidhoofisha na wengineo katika wanawachuoni wameidhoofisha. Akaja kijana mmoja akasema hadithi sahihi hiyo, hata kama Imamu Nawawi amesahihisha nini ameidhoofisha, lakini Ibn Khuzaima kaisahihisha katika sahihi yake. Tukamwambia si kweli, kwa sababu huyu maneno haya ameyanukuu kwenye kitabu kinachoitwa An-Nususu Sariha kilichoandikwa hapo Lamu na Ahmad ibn Ahmad al-Badawi Jamalul Layl Mwenye Baba, ameandika kitabu kinachoitwa An-Nususu Sariha. Ameitaja ile hadithi akadai kwamba ameisahihisha Ibn Khuzaima. Wapi kwenye sahihi yake? Tulieni, leteni sahihi Ibn Khuzaima. Hadithi hiyo haipo kabisa, sio acha kuisahihisha, haipo kabisa katika sahihi ya Ibn Khuzaima. Vitabu vikaletwa, walipoona vitabu, basi yashaisha yale, tuonyesheni hadithi iko wapi? Sasa watu wa Kimji wamekaa pale, jamani, sasa si vitabu msome, mmeshaletewa. Yale yashakwisha. Si watu wapate faida basi, hata kama amekwisha tuione ile hadithi mliyosema imesahihishwa. Kwa hiyo wana tabia hizo, mtu ana tabia ya kutaja kwamba hadithi hiyo kumbe hamna. Sasa hizi ni tabia, si tabia nzuri katika mambo ya elimu ya hadithi. Kwa hiyo utamuona Sheikh asimama ajitutumua kabisa, hey, wanachuoni hamna kitu, wanazungumza uongo. Kwa hiyo hawa wanaosema kwamba kuna kama wako wanaosema mbovu, wako wanaosema nzima, hakuna hata mmoja aliyesema nzima, ni maneno ya Alawi al-Maliki tu. Kwa hiyo haya yote tunayazungumza kwa sababu tunataka watu waelekeze dua zao, maombi yao kwa Allah tabaraka wa taala, na wanapomuomba Allah waombe kupitia majina yake mazuri, wamuombe Allah tabaraka wa taala kwa sifa zake tukufu. Sema ya Allah, sema ya Rahman, sema ya Hayyu, sema ya Qayyum, sema ya Ghafur. Yani wewe muombe Allah tabaraka wa taala, ya Jabbar, ya Fatir as-samawati wal ard, ya Rabb Jibrail wa Mikail wa Israfil, fatir as-samawati wal ard. Mtaje Allah tabaraka wa taala, taje sifa zake, halafu omba maombi yako. Lakini kusema fulani ukaanza kumtaja fulani na fulani na fulani, Tayib, kama ni katika manabii tunasema kweli mitume wana nafasi kubwa kwa Allah tabaraka wa taala, lakini sisi katika dini yetu hatukufundishwa kwamba tunapoomba basi tuombe kupitia wao. Hakuna aya wala hakuna hadithi katika hilo, na hadithi zinazotegemewa ndio hizi tunazozitaja kwamba imma ahadithu dhaifatu au mawdhu'a makdhubat ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam, au kwa upande wa pili, inshallah darasa inayofuatia, kuna baadhi ya hadithi sahihi ambazo wanazitumia kwa ufahamu ambao sio sawa. Tutazisoma kwenye darasa ya kesho insha Allah. Wallahu ta'ala a'lam. Maswali kama yapo? Naam.
Katika maombi ukatanguliza ambaye anasema bismillah salatu wassalamu ala rasulillah.
Tena mtu unapokuwa unaomba utakiwi kwanza kuomba ya Rabbi nipe kitu kadha, lazima umsifie Allah tabaraka wa taala, mtaje kwa majina yake mazuri, kwa himdi na thanaa, alhamdulillahi rabbil alamin, ukamsifia Allah. Pia ukamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, unatakiwa utanguliza as-salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alimsikia mtu akiomba ya Rabbi kadha, ya Rabbi kadha, hakusema hamdi wala kusema as-sala ala nabii sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ajila hadha, ajila, amefanya haraka huyu. Kwa hiyo katika maombi yako unatakiwa utangulize kumsifia Allah, alhamdulillah hamdan kathiran, alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalam. Sema maneno kama haya, sio vibaya, na ndivyo inavyotakiwa. Wallahu a'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.